Nimesema kwamba first thing, Wafilipi 1:6, Mungu alianza kazi njema maishani ya Wakenya na kwa taifa letu, ataenda kuhitimisha. Tumesoma tena Job from verses 32. Tumeona kijana anaitwa Elihu. Kulikuwa na marafiki watatu wa Ayubu, au marafiki watatu waliongea na Job, wakaongea naye mpaka wakaishiwa na maneno. Kama vile ninaona hata watu, kwa mfano kwa taifa letu saa hii kuna matamshi ilitamkwa. Nitaanzia na huyu mama, huyu dada, huyu mhubiri, mwinjilisti anayeitwa Evangelist TERESIAH WAIRIMU. Nilikuta majina imekuwa mingi, imeongezeka, nikasikia tena ni Evangelist, Prophet, Doctor Wairimu. Ni sawa, hizo titles ni sawa, lakini nasema hivi, Mama TERESIAH WAIRIMU, hear me right, hear me right. I want to rebuke you and also to correct you, and I will call you to repent. Na ujue ni wapi network yako ilipotelea. It is so shameless. It cannot be accepted. The utterance you meant on Sunday, you did a whole service. And when you are finishing, because of emotions and a personal interest, you stood and called upon the congregation and you told them that stand up, we wage war for 3 minutes. Mama TERESIAH, this nation is around 60 years old. Even when God sent the 12 spies to go and spy the land of Canaan, they went for 40 days. And when God wanted to punish their complaining and their murmuring because of the evil report that was brought by the 10 spies who brought an evil report to the children of Israel to make God like a liar, to make God like to look like confused, to make God look like he's not able to do exceedingly above all what we can imagine. Who brought an evil report? They went, they spied the land. They came back again to Moses and they told him, of a surety the land is good. Mama TERESIAH WAIRIMU, I am contradicting your utterances on Sunday concerning at the government, the current regime of His Excellency, Dr. President William Ruto. And straight, I knew on Sunday you had not heard God about anything concerning this government. I knew that on Sunday through your words. Bible says, by our words we will be judged. By our words it shall be counted righteousness for us. Uliposimama na emotions na ukaanza kusema, I thought all along that this government came from God. You unbeliever, you are ashamed. You are ashamed Jesus. Those who were clapping for you, repent. I thought all along that this government that told me you never heard, Wewe ni wale watu wanadandia mafanikio ya wengine. Maybe. And it is a pity. It is a surprise. It is shocking. Why? Wewe ndio pastor wa Dorcas na Rigathi na Mama Rachel. You are their pastor. And on and off, the president comes to worship in your church. You prayed for them. You said, I heard God. He told me, this is, ulisema, what has happened? Only for 2 years. Is it enough for you to speak shameless words, defeated words, faithless words? And I think, not think, now I believe it is true when the Bible says that the name of Jesus is highly exalted above every other name. The ministry you have been operating inaitwa Faith Evangelistic Ministry. Hiyo ni imani uliongea Jumapili. I thought all along, alafu naweka emotions zote, na wale uko nao wanaanza kudance wakizunguka wakisema amen mam. Hiyo imani ilikuwa ya kimwanadamu ama kutoka kuzimu? I know what God said. Those of us who prayed and who know what God started to do 2022. Nikupeleke pale. I'm one of the people. It is on record. In the month of April 2022, there are 2 weeks. Go on record, every Kenyan. And go and ask and click which was the most popular show in this nation. It was from 5 leprous men from Makueni. I was the ringleader. I led my family. And I said, I am carrying a golden message to the former head of state, to the deputy president who was there by then, who is the current president now. And I gave my message openly. You see me, I don't preach in parables. And when God tells me you will die, I will tell you you will die. And a period, let God have his way. Let God follow his words, if they are not my words. So Mama TERESIAH, nimesimama hapa nikukemee kwamba umefanya makosa makubwa sana. Unaanza kuchanganya watu, unaanza kuleta hisia za bure, alafu unasema kwa matamshi yako, unajua, na ni miaka 2 tu imeisha. Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka mingapi? Mama TERESIAH, I want to pose some questions to you. Miaka 3. Na wakati amekaa nao, bado Peter yule ataachiwa kanisa, aliyeona ufunuo. Peter kuna vitu tofauti alifanya extraordinary, hata Yesu akiwa mambo ambayo ingemhakikishia Yesu ndiye wa kuaminiwa peke yake. Kuna mambo huwa tunaona kwa Peter. Siku moja alimuuliza Yesu, tutapata nini wale tuliacha mabibi na mabwana na watoto na mashamba? He was concerned about also life here on earth. Meaning that hakuwa amemwamini Yesu kabisa. Tukio ingine, Petro anaona Yesu anatembea kwa maji, anamwambia if it is you, if it is you, niambie nikuja kwa maji. Petro anaenda, imani yake ikianza kwenda chini, analiita Yesu, anamwokoa. I think Mama TERESIAH, call my number 0700217222. I want to take you back to the foundations. I heard you talk about foundations, foundations which are not reality to you. Petro alipoanza kuzama, Wewe ni dada mzuri, lakini umeanza kuzama. Maneno unayoongea ni mtu ambaye alikuwa na imani na sasa ni mtu ana imani. Ni mtu alikuwa anapigana vita za Mungu, lakini sasa unapigana vita za kiwanadamu. Na unajivunika tu, unajua sio watu wote wakufanyia hivi. Seasons and times have changed. Najua mkiambiwa ukweli ndio mnarukarukanga na kusema wacheni. Kuna mwingine nilimwambia ukweli alafu akaanza kurukaruka, akaniambia mimi sijawahi ambiwa hivyo na mtu, nikapigiwa mpaka na washirika wake wananiambia, unajua huyu apostol wetu akanakuanga na jicho inguwai, atakuja atakumeza. I am alive today. I am moving forward. Nothing is amiss and God is doing extraordinary miracles. Jambo ingine Peter alifanya ya kihistoria, wanaenda mlimani kuomba, the mountain of transfiguration. Petro anaamka, alafu anaona Elijah, anaona Moses, na anasema ni vizuri Yesu, tujenge mahekalu tatu hapa, moja yako, moja ya Musa na moja ya Elisha. Petro, hiyo ni inatuambia nini? Ilikuwa bado anamwangalia Yesu kama anaweza kumwamini kabisa, asijue yeye ndiyo mwisho wa unabii na yeye ndiyo mwisho wa sheria. Meaning that alikuwa kwa process. Wale watu ambao mmekuwa mnakashifu serikali asubuhi mpaka jioni, simply because you had some few expectations, zile ambazo hata sisemi asijatimia, kama asijatimia sitakuja kutimia. Life is not one year. Life is not one day. Hata mtoto akitungwa mimba, there is a process of 9 months, things to work until the fullness of time, until fulfillment, until perfection. Miaka 2 unaanza kufanyafanya hivi and causing confusion in the body of Christ. Na kuna watu pale wanakuambia amen mpaka wanakula miwa. We bind you, Satan. We bind. Ni vile tu walikuwa wanasema we bind you Ruto, we bind you. Hear me right. Kuna uongo nataka kuuosha kabisa leo. It has begun. Now it has started. Nataka kumalizia na Petro. Tumeona pale yale matukio Petro amefanya. Jambo lingine Petro alifanya baada ya miaka 3. I mean, wakati Yesu alikuwa anawaambia kila mtu anunue mapanga, Yesu anasema hivi, kumbe Petro zile zake alikuwa anatengeneza samaki naso, na mvuvi mwingine akimletea shida anamdunga. Kumbe hakuacha hizo visu, hakuwa ameamini kabisa kama Yesu atamsaidia ama anaweza kumlinda, na Yesu anajua yote na yeye amenyamaza. Wanaenda pale, wanaingia wapi? Yesu anaenda, amekufa, anaita wanafunzi wale wengine, hata hawaiti, anawaambia we, mimi nimeenda kuvua samaki. Mama TERESIAH WAIRIMU Nelson, it is time I am calling you to fully trust that God is good and the God who started good work in our nation, he will bring that work to pass. You have done so many good things. In fact, niseme hivi, the way you were zealous for God in those days, we need souls everywhere. Little are you doing it today. I know you can tell me otherwise, but remember your first love, Mama Teresia. No wonder you are speaking like mtu ambaye hata hajaokoka jana. In fact, umeingia mpaka realms za msaliti. You are betraying the truth of what God said. Na unajikasa kidogo na wale ambao, maana so many believers now Hawakui kama watu wa Berea. They don't even pray for themselves. Hawawezi kujua ni nini Mungu anasema. Hata wakati wa ubiri tunahubiri, ni vizuri wapendwa wa Kristo wenzangu, muwe na ile network. Bible says when one prophet prophesies, let the other sit down and listen. Mama TERESIAH WAIRIMU, I listened to you. Ile utterance ulitoa kuhusu serikali ambayo tuko nayo ni utterance ya madharau kwa Mungu na hata kwa wale watu wa ukweli wa Mungu wanaojua ni ukweli. Hebu niseme hivi na nitaongea hivyo kwa hii maujumbe, nitaongea mambo mengi sana mpaka niongee kuhusu the deputy president ambaye anaendelea na kesi yake, mpaka niongee kuhusu yule ambaye anaambiwa anaweza kumreplace. Today I will also speak about some several other characters